Ongeza makofi.
Makamu wa kanda anakuja, Askofu Dodo atakuwepo hapa. Kwa tuliongea naye ikaonekana anaweza kuanza safari usiku saa 3 na saa 9 za usiku akafika hapa, tukamkaribisha. Tuliishia kitabu gani na wapi? Tuliishia wapi? Tuliishia kitabu gani? Tuliishia Luka 2:52. Yesu alimpendeza Mungu na watu gani? Baba, katika jina lako Yesu, asante kwa jioni nyingine tena tumekutana hapa Bwana katika semina yetu kubwa hii. Sasa tunaenda kusoma somo letu la mawasiliano. Roho Mtakatifu awe mwalimu, Roho Mtakatifu atufundishe, Roho Mtakatifu awe katikati yetu. Bwana, tunahitaji kujua, tunahitaji kujifunza na kuelewa kila ambacho Mungu anataka tujue. Tunajiweka mikononi mwako katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amina. Bwana asifiwe sana. Tulimalizia kwamba Yesu alimpendeza Mungu na watu. Yesu alikuwa Mungu, lakini alimpendeza Mungu na wanadamu pia. Walipokuwa kwenye harusi ya Kana, mama yake walipotindikiwa na divai, Yesu alitengeneza divai nyingine. Lakini wakati wake wa kutengeneza miujiza ulikuwa bado. Lakini kwa sababu aliwapenda wanadamu na alitaka afanye jambo jema, aliamua kutengeneza divai ili wapate kunywa. Bwana asifiwe sana. Kwa Yesu, hata walipokuwa mbugani kule, Yesu ana mkutano mkubwa, anahubiri na wanafunzi wake. Siku tatu watu wako mbugani, wamekaa kwenye nyasi siku tatu, hakuna aliyejua kula wala kwenda kupika wala nini, wote wamekaa kwenye mbuga, kwenye uwandani kule siku tatu. Yesu anahubiri. Baada ya siku ya tatu anamalizia speech yake, akataka wanafunzi wakasema, sasa imetosha, watu waondoke. Yesu akasema hapana, waketishe watu, panga kwa safu safu, siwezi kuwaaga watu wakaenda na njaa, wale kwanza alafu ndio waondoke. Wanafunzi wakasema, sasa chakula Bwana Yesu, tutatoa wapi chakula? Hapa kuna visamaki viwili na mikate sio mingapi? Sasa tutakulaje mikate mitano na samaki viwili? Yesu akamwambia, ketisha watu safu safu, watu wale washibe ndipo waondoke kwenda kwao, wanaweza kuzimia njiani. Biblia inasema akabariki mikate, akabariki samaki, akamwambia watu, gawia watu, watu zaidi ya 5,000 wanaume tu, ukijumlisha na wanawake wale watu 20,000. Biblia inasema walikula wakashiba na wakakusanya masazo vikapu 10 na ngapi? 12. Yesu hakutaka watu waende na njaa, aliwalisha wakashiba, aliwapendeza watu. Ilifika mahali watu wakamfuata kwa sababu ya mikate. Yesu akawauliza hivi, je, mnanifuata kwa kusudia au kwa sababu jana mlikula mikate? Akiangalia wengi wanamfuata kwa sababu wakiomba muujiza tena wale mikate. Na wengine wanamfuata kwa sababu wameponywa. Yesu alimpendeza Mungu na watu. Yesu hakuwa gaidi kivile. Bwana asifiwe sana. Na ujua alikuwa Mungu, alijua mwenye dhambi na asiye na dhambi, alijua. Lakini wote alikokota. Wewe juu ukijua mwenye dhambi, si unamtenga hapo hapo na wakati huo unazo. Yesu alikuwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Twende ambao sijafika. Luka 5 mstari wa 27 mpaka 30, naomba tusome.
Biblia inasema Akaona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia, nifuate.
Ndio.
Akaacha vyote akaondoka akamfuata. Na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani mwake.
Ndio.
Palikuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru na watu wengineo walikuwa wameketi chakulani pamoja nao. Ikawa Mafarisayo na waandishi wao wakawanung'unikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja na tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Alishirikiana wenye dhambi na watoza ushuru wakati akiwepo. Biblia inasema alimwita huyu ili awe naye, na watu walikuwa wanamjua ni mtoza ushuru. Watu walinungunika kwamba huyu Yesu mbona anatembea na wenye dhambi na watoza ushuru? Na kwa watoza ushuru walikuwa kero, walionekana wananyanyasa watu kwenye kutoza ushuru, walionekana kama hawafai. Yesu akawaambia, mwenye afya hahitaji tabibu, mwenye afya hana haja ya kutibiwa na daktari. Yesu akasema, nalikuja na nipo kwa ajili ya watu wagonjwa wasio na afya ya kiroho, wenye matatizo, hao ndio wananijia, na amekuja kwa ajili ya kuwaganga na kuwaponya. Bwana asifiwe sana. Lakini watu walikuwa hawataki. Sasa Yesu amekuja duniani, dunia yote ikiwa giza, dunia yote ikiwa ni wadhambi. Biblia inasema alitupenda tungali wenye dhambi. Hakutupenda kwa sababu sisi ni watakatifu, alitupenda tungali wenye dhambi, na alikuja ili aitakase dunia, ili watu wasafishwe wawe safi, ili wamjue. Wewe ukitakaswa hapa leo, tayari wenye dhambi wote unaanza kuwahukumu kila siku, na wao walikuwa kwenye matope hayo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Siku zote watu wenye dhambi au watu wenye matatizo wanahitaji msaada wetu. Tukiwatenga manake watajinyanyapaa. Mtu ukionyesha unamtenga manake anazoea kwamba mimi sifai mama, mimi sifai, watakatifu ni wale. Tayari unakuwa umemzika kwenye dhambi milele. Bwana asifiwe sana. Upo kutengeneza njia za wasio na haki kuwa na haki, za waovu kuja kwa Kristo watakaswe. Kila mtu ahesabiwe haki kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Acha kuwa na utakatifu wa kimonaki, utakatifu wa kujifungia ndani, utakatifu wa kujitenga na watu, utakatifu wa kuhukumu wengine. Huo sio utakatifu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema mtu mmoja alipanda, walikuwa wawili wamepanda kuomba kwa Bwana. Mmoja akapika mbele za Bwana, akajipiga kifua, akasema, Bwana, mimi ni mwenye haki, nafunga kila wiki, natoa zaka, mimi ni mtu mzuri mbele za Bwana. Mwingine akasema, Bwana, mimi ni mwenye dhambi, nirehemu Bwana, nikumbuke, mimi ni mwenye dhambi. Yesu akasema, kati ya wawili nani alitoka ametakasika? Aliyetubu. Kwa mimi nawaambia watu, hii ni dunia, hii sio mbingu, hii ni dunia. Ndio maana Yesu aliosha watu miguu. Petro akakataa akasema, Bwana, mimi siwezi kuniosha mimi. Yesu akasema, kama ukubali nikuoshe, hauko shirika na mimi. Petro akasema, basi Bwana nioshe mwili wote. Yesu akamwambia, aliyekwisha kuoga hana haja ya kuoga ila kunawa. Bwana asifiwe sana. Aliyekwisha kuoga hana haja ya kuoga ila kunawa. Sote tumetakaswa kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, lakini bado dunia ina dhambi, dunia inatimka dhambi. Dhambi ni sawa na vumbi hapa duniani. Macho yako yanaweza kuingiza dhambi, kutembea kunaweza kuingiza dhambi. Kila siku tunabiliwa na Mungu. Ukiingia nyumbani mwako unataka kulala, lazima utubu dhambi, hata kama hujui ulikosea, lakini mwambie Bwana nirehemu, mimi ni mwanadamu, ninaweza kukosa kutenda dhambi kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutimiza wajibu. Nirehemu Bwana. Usijihesabie utakatifu, wewe ni mwanadamu tu. Ukafikiri wewe sasa una haja ya kutubu, maana yake wewe ulishamaliza kusafishwa. Kutubu ni kila siku, ni sawa na kunawa miguu, maana unaweza kuoga saa 9 au saa 10 ukatembea huko njiani, miguu ikajaa vumbi, huwezi kuingia kwenye shuka jeupe na miguu ina vumbi, lazima unawe.
Miguu mke wa mume wake? Hayupo. Kama yupo ni 1 kwa 100. Bwana asifiwe sana. Kama yupo ni 1 kwa 100. Kila mtu anaishi kijeshi, mwanamke kijeshi, mwanaume kijeshi, kila mtu kivyake. Kijeshi tu. Waikutana kila mtu kijeshi. Hivyo ndio ndoa za leo zipo. Wote ni wanajeshi. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie. Haleluya. Kwa hiyo lazima usijihesabie haki sana kwamba wewe ni mtakatifu, wote wote na wahukumu wewe. Ndiyo ni dhambi kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Sote tunahitaji rehema mbele za Mungu. Haleluya. Tunaenda kitabu gani? Wenye karatasi zangu, tunaenda kitabu gani? Luka
24 hadi 27. Biblia inasema, yakatokea mashindano, anayehesabiwa kuwa mkubwa.
soma.
Akawaambia, wafalme wa mataifa huwatawala, na mwenye mamlaka juu yao huitwa wenye fadhili. Lakini kwenu ninyi sivyo, bali aliye mkubwa kwenu na awe kama aliye mdogo, na mwenye kuongoza kama yule mtu amtumikiaye.
Ndiyo.
27. Maana aliye mkubwa ni yupi? Yeye aketie chakulani au yule atumikae? Siye yule aketie chakulani? Lakini mimi kati yenu ni kama atumikae.
Amina. Bwana, habari za Yesu jinsi alivyojishusha. Utumishi wowote wa Mungu ambao tunao na wewe unao, sio ubosi. Yaani sio ubosi. Kuanzia uchungaji, si vitu gani, uongozi wote wa utumishi wa Mungu sio ubosi. Kwamba nimepata kiongozi, mimi nimekuwa kiongozi, mimi ni bosi. Huku sio bosi. Huu ni utumwa tu, ni utumishi. Anasema duniani na utumishi wa kanisani na dunia ni vitu viwili tofauti. Mtu akiwa kiongozi kule duniani yeye ana polisi. Anapokuwa kiongozi kama vile Samia, yule ni mwanamke, ana polisi chini yake, ana jeshi, ana magereza, ana pingu, ana bunduki. Kwa hiyo wewe fanya unavyofanya, ni kukubali kutii amri. Jifanye fanye uone kichwa kitapasuliwa. Haijalishi ni mwanamke. Amisha hapa, yeye ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Tanzania. Sio mwanamke tena, ni amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Tanzania. Ulete kichwa uone sasa, eti ni mwanamke, watakivunja. Bwana asifiwe sana. Watakivunja. Huo ni utawala dunia. Lakini leo kwenye utawala wa kanisa, askofu mkuu wa Tanzania hana polisi, hana pingu, hana magereza, hana jeshi, hana chochote. Tunaongoza tu kwa neema. Roho Mtakatifu ndio kiongozi. Basi unaweza kuwa kiongozi kama yule, ukatukana na mtu mdogo tu ukamwangalia. Mzee Kulola alikuwa analia kwenye vikao vyetu, wachungaji tu wa kawaida. Mimi ningekwambia yule askofu yule nyau tu, anakunywa maziwa tu. Ni askofu mkuu lakini anaitwa nyau. Alituambia kwenye kikao cha Dodoma analia, anaitwa nyau. Yuko anamwaga machozi, naitwa nyau. Utafanyaje? Hii kazi ya Mungu haina fimbo, haina magereza, haina pingu, haina polisi. Unakuwa mchungaji unatukana na kila mmoja, huna chochote cha kufanya. Bwana asifiwe sana. Lakini hakuna kazi nzuri na kazi kubwa na yenye heshima na yenye utukufu kama kumtumikia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mimi wanaambia watu, Hii kazi tulionayo sisi ni kubwa. Hata akiingia hapa rais, hatuwezi kumpandisha kwenye madhabahu ya Bwana ili akae pale. Tukimheshimu sana, tutamweka kwenye nafasi ya wazee wa kanisa. Atakaa kule kwa sababu yeye ni rais, lakini hana mafuta ya ukuhani, anatumikia dunia na wanadamu. Na akiingia kanisani ni mshirika kama mshirika wewe. Akitoka nje ndiye atavaa kofia, ila kanisani ni mshirika, lazima aheshimu mchungaji. Ndiye mwombezi wake. Bwana asifiwe sana. Ila binadamu hawajui, wanaona mchungaji yupo yupo tu kama alishapoteza maboya. Bwana asifiwe sana. Ndivyo wanavyoona watu, wanaona mchungaji yupo yupo tu kama alishapoteza mwelekeo, yupo yupo tu. Mchungaji ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
The servant of God, the man of God. Yeye ni mtu wa Mungu, yeye ndio muonaji wa Mungu. Yuko pale kama director ya Mungu, yupo pale kuonyesha watu, yuko pale Mungu aweze kumtumia. Wanaambia watu, mtu akiwa mkuu wa mkoa anapiga picha, anapiga picha au na nini ile, anafotoa ile picha ya rais au ananua picha ya rais ile kubwa, anaweka kwenye kiti chake kiko hapa, alafu rais anamweka hapo juu. Mkuu wa wilaya vile, hakimu yoyote mwanzo mpaka wilaya mpaka mkoa hivyo, si nani mkubwa, mtu mkubwa, mkurugenzi, kwenye ofisi yake picha ya rais. Hiyo inaonyesha kwamba yuko kwenye kiti kile anafanya kazi kwa mamlaka ya huyu aliye juu yake hapo. Yuko pale kwa mamlaka ya rais, anafanya kwa rais. Hao wanafanya hivyo, ofisi zao zipo. Swali, je, mchungaji unapiga picha ya Rais Samia au unapiga picha ya nani? Unaitwa wewe ni mtumishi wa Mungu. Maana yake mimi au mchungaji yote au mtumishi yote wa Mungu alipaswa apige picha ya Mungu, aweke hapo, aseme nimekaa hapa kwenye kiti kwa mamlaka ya Mungu, amekaa hapo kwa sababu Mungu amemweka hapo. Unadhani ungeingia kwa mchungaji wako ofisini kwake ukakuta picha ya Mungu iko hapo, ungetembea na miguu yako umesimama ndali ndali ndali, ama ungekroa chini kama nyoka? Maana unayemwendea anamwakilisha Mungu pale. Watu hawajui. Sisi watumishi wa Mungu wote ni wawakilishi wa Mungu duniani. Kama ni kupiga picha ya Mungu aliyekuwa anaonekana, tungepiga picha ya Mungu, unaweka hapo kwenye madhabahu, kwenye kiti chako umekaa hapo, Mungu yuko hapo, kuonyesha kwamba uko pale kwa mamlaka ya Mungu, unamwakilisha Mungu. Watu hawajui huyo huyo mwakilishi wa Mungu ndio anamshika kwenye macho, ndio anamtukana, na Mungu anasema ukishika jicho la Mungu, Mungu atakupiga. Bwana asifiwe sana. Watu wanashinda watu kwa wanashinda watu wanawatafuna wachungaji, wanashinda wanasema ovyo ovyo, Mungu anaangalia. Ndio maana kwa Miriam na nani yule na Haruni, Mungu alishuka ghafla, walimshika kwenye jicho. Sikia nikwambie, Mungu huwa ana kazi kutengeneza mtumishi wake. Ana gharama kubwa kumtengeneza mtumishi. Hata wewe hapo ulipo, mpaka muumini akajua kutoa zaka, iko gharama kubwa imefanyika mpaka ajue kutoa zaka. Usimharibu hivi hivi, huyu ametengenezwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wengine hawaangalii, wanaangalia vitu vya kawaida vidogo.